Nataka nikuambie kwamba hapa duniani usipambane sana kushikilia vitu vinavyotesa maisha yako. Usipambane sana kuvionea huruma vitu vinavyotesa maisha yako. Usipambane sana kuviabudu na kuviheshimu na kuvinyenyekea vitu vinavyoharibu ndoto yako, maisha yako na mafanikio yako. Nataka nikupe uhakika kwamba inawezekana ni muda mrefu sana umekuwa umemshikilia mpenzi ambaye haoneshi taswira yoyote ya kukufanya wewe ufanikiwe. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umeshikilia watu ambao kila siku anakuonea, kila siku anakudhalilisha, kila siku anakushusha thamani, kila siku anakufanya kama mtu ambaye hauna thamani yoyote hapa duniani. Lakini kwa sababu ya roho yako ya huruma umekuwa ukiwashikilia, ukiwanyenyekea, na muda mwingine unawapa nafasi ya kuzidi kuharibu zaidi maisha yako. Maisha yako usije ukajilaumu unapoondoa kitu kibaya ambacho kinazuia wewe usifanikiwe. Nataka nikwambie kwamba kitu chochote ambacho kinafanya wewe usifanikiwe, yawezekana awe ni mpenzi wako, ni ex wako, ni ndugu zako, au ni marafiki, au ni maadui zako. Lakini kwa sababu tu ya roho yako ya huruma umekuwa ukiwashikilia, ukiwapa nafasi na kuzidi kuharibu maisha yako. Lakini leo nataka nikuulize kitu kwamba je, ina maana wakizidi wao kuharibu maisha yako, ni faida gani utakayoipata kwenye maisha yako? Maisha yako yataishia wapi? Hapa duniani lazima upambanie maisha yako yawe yenye furaha, yasishambuliwe na uwe mtu bora na wa thamani hapa duniani. Usipoweza kuchukua maamuzi mapema, usipoweza kuendana na mahesabu ya hapa duniani, usipoweza kuzijua siri za kumshinda au kulishinda tatizo, ina maana hilo tatizo litakusumbua, litakuonea, litakudhulumu, litakukosesha raha na litakufanya kila siku uwe ni mtu wa kuimba nyimbo za huzuni, na wakati nyimbo za furaha zimeandikwa, zimetengenezwa na zipo kwa ajili ya kuimbwa, ila hazipati mwimbaji. Nataka nikwambie kwamba una uwezo wa kuimba wimbo wa furaha kwenye kilio. Una uwezo wa kujitamkia ushindi kwenye hali ya kukata tamaa. Una uwezo wa kuinuka kwenye usingizi ambao ulitaka wewe uondoke na ufe utoweke hapa duniani. Una uwezo wa kuimba wimbo wa furaha hata kama ulikuwa unapondwa pondwa, umeshatoka damu nyingi ya maumivu ya kimapenzi. Mapenzi yaliyokutesa yale ni feki. Mahusiano yanayokuhangaisha mpaka leo yale ni feki. Watu wanaotesa maisha yako wale ni watu feki na ni matapeli. Mpenzi anayeumiza ndoto zako, maisha yako, mafanikio yako, yule ni mtu ambaye ni gaidi na hafai kabisa kuishi hapa duniani. Lazima usimshikilie mtu yeyote ambaye anapanga kuharibu maisha yako. Pambana kulinda maisha yako, pambana kulinda ndoto zako, pambana kutetea hatima yako. Unapopitia vikwazo kwenye maisha, kisiwe ni chanzo cha kukata tamaa, kisiwe ni chanzo cha kuchoka, kisiwe ni chanzo cha kujiona wewe ni mnyonge, dhaifu, ambaye hatoweza kabisa. Nataka nikwambie kwamba kuna watu wengi wamekuja kufanikiwa hapa duniani, lakini walikuwa wameshakata tamaa yako. Kuna watu wasingechukua maamuzi ya magumu hapa duniani, sasa hivi wangekuwa ni watu wa kawaida. Inawezekana walikataliwa kwenye biashara, walikataliwa kwenye kazi, walikataliwa kwenye mahusiano, lakini wakasema hayo yote hayatonizuia ili mradi mimi nifanikiwe na nifike sehemu fulani. Nataka nikupe uhakika kwamba inawezekana ulikuwa unaishi na mpenzi wako, ndoto zako zote ukawa umezimiliki kwa mpenzi wako, au ukawa umempachika mpenzi wako. Sasa yule yule ambaye ulimpachikia ndoto zako, maono yako na maisha yako yote umempa, yule yule amejitenga, amejiondoa, ametaka kuwa huru, ametaka kuacha. Sasa ukiwa ni mtu ambaye wa kuzidi kumng'ang'ania, hautoweza kukua. Nataka nikupe stori moja ya kuku na tai. Siku moja kuku na tai walikuwa wanaishi wote, wanadonoa punje za mchele kila siku, wanakula majani pale kila siku. Lakini tai kila siku anashangaa, mbona hawa kuku na mimi hatufanani? Mbona mimi na hawa hatuendani? Lakini wote kama hatuwezi kuruka, wote tuna kama vile. Lakini siku moja tai akaja akamwona tai mkubwa kule juu, anaruka, anaongea kama yeye, na ana mabawa makubwa na anakula nyama.
Sasa yule tai mdogo akasemaje? Hebu na mimi nijaribu, mbona yule tunafanana mimi alafu sifanani na hawa, lakini naishi maisha kama ya hawa. Tai siku ile aliamua kuanza kuruka. Mara ghafla ukashangaa mbawa zikachanua, akaruka akapanda juu. Wale kuku wakabaki wanashangaa, wanasema ina maana tulikuwa nayo huyu, kumbe huyu hakuwa mwenzetu. Kwa hiyo unaweza uwe kwenye mahusiano, kumbe mahusiano uliopo ni fake. Mahusiano uliopo yanakuzuia kufanya jambo, kutimiza ndoto zako, kufanya hatima kubwa kwenye maisha, lakini umeyashikilia ukahisi ndo sahihi, kumbe sio sahihi. Ndio maana unapokuwa kwenye mahusiano yoyote, jaribu kuchunguza, je, yanalinda ndoto zako? Yanakufanya uwe mbunifu? Yanazidi kukudumaza au yanazidi kukupa changamoto na munkari wa kuzidi kupambana na kuwa mtu bora hapa duniani? Tafuta mahusiano ambayo hayatokufungia, hayatokufanya kuwa mfungwa na mtu mwenye mateso, bali yatakayokuchanua, yatakayochanua ndoto zako, malengo yako, maono yako na hatima ya maisha yako. Na kupa uhakika ndani ya muda mfupi utapanda viwango na maisha yako hayatoteseka tena. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano kwenye Institute ya Love Life Academy. Karibu tujifunze wote na Mungu atawabariki sana. Asante sana and see you on the next lesson.